Ni kampuni ambayo tunaishukuru sana kwa sababu inakusanya kutoka katika jamii na inarejesha katika kiwango fulani inachokikusanya kukirejesha katika jamii. Tunafahamu wanafanya kwenye mambo mengi, lakini leo wamekuja katika jambo la afya, tena afya ya kiungo muhimu cha kuona, nuru. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana hapa Mkuranga, wapo kwa muda wa siku 5 mpaka 7 watakaa hapa kwa lengo la kuwaona watu wenye matatizo ya macho. Moja, wameleta madaktari wengi. Hospitali yetu ya wilaya, tunamshukuru sana Rais Samia na serikali yetu ya awamu ya 6, namna ambavyo hospitali hii ya wilaya imetokea hatua ndefu, huduma zilivyokuwa hapo mwanzo, majengo yalivyokuwa hapo mwanzo, si hali ambayo tulionayo leo. Tuna wodi nzuri zimejengwa, tuna madaktari, kwa idadi tu ya madaktari tulionao ni zaidi ya 30 katika wilaya yetu. Kwa hivyo tunasema ni hatua ambayo ni kubwa. Mwanzo watu walikuwa wakija katika hospitali ya wilaya, mtu anakuja kujifungua, hata huduma ya maji ilikuwa ngumu, anakuja na kidumu chake cha maji. Si hali tulionayo leo. Tuna mfumo mzuri wa maji, tumepata mradi mkubwa wa maji katika eneo hili la hospitali na maeneo ya jirani yote. Tuna ambulances zipo pia vile vile. Kwa hivyo tunaona hatua ni nzuri. Kuna vitu ambavyo vinafanywa kule kule katika vituo vyetu vya afya, hata havifiki hapa hospitali ya wilaya. Tuna x-rays, tuna vifaa vyote vya kitabibu ambavyo ni muhimu kusudi mtu aweze kupata huduma. Kwa hivyo sisi ni wenye kushukuru kwa kusema kweli kwa hali ambayo tunaonelea serikali yetu imefanya, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuweka mkazo sana kwenye huduma za afya, kwa sababu watu wanaweza wasifanye shughuli zao za kujitafutia uchumi ikiwa afya yao sio nzuri. Kwa hivyo yeye amewekeza pesa za kutosha na amewekeza nguvu ya kutosha, amewekeza maono ya kutosha kwenye kuinua huduma za afya na huduma za elimu katika nchi. Tunamshukuru sana. Asante sana. Kwa kusema kweli, tunataka wananchi wetu wajitokeze kwa wingi, na kama unavyoona nimezungumza na wahisani wa shirika wetu Bilal Muslim, wanasema malengo ni kupata watu wasiopungua 1500. Fahari yetu ni kuona wajitokeze watu wengi zaidi, ndio tunaona kwamba tumefanikiwa ili zoezi. Kwa hivyo shime mpaka saa hizi asubuhi tunaona kuna watu wasiopungua 200 wameshapanga foleni. Tunadhani kwamba kwa kadri muda utakavyozidi kwenda mbele watajitokeza wengi zaidi.
Awali yote ningependa kujitambulisha, naitwa Ain Sharif ambaye ni mmoja katika viongozi au waratibu wa kambi ya macho hapa Mkuranga na Mkamba. Kwa nia na madhumuni ya kambi hii ni kwanza kuwashukuru wale ambao wenyeji wetu ambaye ni mbunge wetu wa Mkuranga ndugu yetu Abdallah Ulega, DC na DAS na wengine wote ambao wameweza kuwa wenyeji wetu hapa Mkuranga. Nia na madhumuni ya kambi hii ni kuleta mwangalizo au kuleta huduma ya afya ya macho, na tumejikita hasa sisi ni katika mambo ya macho. Kwa hivyo tutakuwa tunawaangalia watu wenye matatizo ya macho, tukibaini kwamba na matatizo wanahitaji miwani, tutawapa miwani. Wakibaini kama wanahitaji dawa, basi tutawapa dawa, na wale ambao watahitaji kufanyiwa upasuaji mdogo wa usafishaji wa macho ambao tunaita mtoto wa jicho, basi huduma hiyo pia inafanyika, na hizo huduma zote ambazo zitafanyika hapa zitakuwa ni bure bila malipo yote. Kwa hakika, kwa kiasi kikubwa sana tunapenda sana kuishukuru Yas kwa kuweza kuwa wadau wakubwa katika kurejesha huduma kwa jamii au kukidhi katika huduma ya jamii. Yas wamekuwa mstari wa mbele katika kazi za jamii na wameamua kushirikiana na sisi wadau wa siku nyingi ambao tuna uzoefu mkubwa katika Katika mambo haya ya uangalizi wa macho. Kwa hivyo sasa hivi Yas ni mmoja wa washirika wetu wakubwa wa kutoa huduma za jamii kupitia huduma ya macho.
Jina langu ni Aidan Komba na mimi ni mkurugenzi wa Yas Africa kanda ya Pwani na kanda ya Dar es Salaam. Na leo hii sisi Yas Africa tupo hapa Mkuranga katika tukio hili maalum la kuwagusa, kuwashika mkono wananchi kwa kuwapa huduma ya bure kabisa ya matibabu ya macho kuanzia kupima mpaka kufanyiwa operation na kupewa miwani bure kabisa. Tukio hili la CSR kwa wananchi hapa Tanzania sio la kwanza. Hili ni tukio la tatu tumeshafanya kwa kushirikiana na KCI Charitable Eye Clinic. Tumefanya Mtwara na tumefanya Pemba, lakini pia tumefanya Tanga na leo tuko hapa Mkuranga kwa ajili ya wananchi wa Mkuranga na vitongoji vyake, na nimeona kuna wengine wametoka Dar es Salaam kuja kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma hii ya kutibiwa macho bure kabisa. Na sisi Yas Africa mwaka huu dhima yetu ni kutoa CSR katika nyanja kuu tatu. Ya kwanza elimu, ya pili afya, na ya tatu ni kwenye sekta ya michezo. Na katika sekta ya afya tumeona kwamba tatizo la macho ni kubwa sana, na umuhimu wa macho katika kuinua uchumi wa taifa ni mkubwa sana. Sote tunafahamu kwamba huwezi kufanya jambo lolote kama hauwezi kuona ipasavyo. Kwa hiyo kwa Pwani wana nafasi kubwa ya kujishindia katika kampeni yetu hii ya majifti ya kujifti. Na kushiriki kwake ni rahisi sana. Ukifanya miamala kwa kutumia Mixx by Yas, lakini pia ukinunua vifurushi una uwezo wa kuingia kwenye ile draw kubwa ya kujishindia mpaka gari aina ya Kia. Kwa hiyo na ile gari tukumbuke kwamba ni 0 kilomita. Kwa hiyo wananchi tunawasisitiza kwamba waendelee kutumia mtandao wa Yas, watumie pia huduma za kifedha za Mixx by Yas, waweze kuingia katika kuweza kushinda hizo items ambazo nimezitaja. Lakini pia ukiacha tu gari, kuna washindi wa shilingi milioni moja moja kila siku. Kila siku wanapatikana washindi wa milioni moja moja. Hatujawaacha nyuma pia mawakala na wale wanaouza Tigorusha, yale maduka wanaouza ya Sirusha, wana uwezo pia na wao wa kushinda. Na kwa nini nasema kwamba watu wa Mkuranga wana uwezo wa kushinda? Kwa sababu pia Mkuranga tumeona matumizi ya Mixx by Yas ni makubwa. Kwa hiyo possibility ya kupata
Naitwa Elizabeth Bernard Shirima, ni mkazi wa eneo hili la Mkuranga katika kata ya Mkuranga. Kipekee napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini pia napenda kushukuru sana wenzetu hawa wamekuja kwa ajili ya kutupatia matibabu, vipimo kwa ajili ya macho, na wananchi ni wengi sana wamefika mahali hapa, na mimi mwenyewe nimepata huduma hii ya macho, nimepima na nimepata na miwani kwa ajili ya macho. Kwa hiyo wananchi wenzangu wa Mkuranga popote mlipo, huduma hii inapatikana hapa, ni bure kabisa, na ukifika hapa hakuna foleni, huduma inakwenda chapchap. Watu ni wengi, lakini wote wanahudumiwa, madaktari ni wengi sana wa kutosha. Niwaombe sana wale wenzangu ambao mna shida ya macho au hujajua vizuri macho yako kama yameanza kuwa na changamoto yoyote, nikukaribishe katika shule ya msingi Mkuranga, kata ya Mkuranga na wilaya ya Mkuranga. Fika mahali hapa. Kambi hii wamepiga wataalamu hawa kuanzia leo siku ya Jumamosi, watakuwepo kesho siku ya Jumapili na watakuwepo pia siku ya Jumatatu. Huduma ni nzuri na wana moyo kwa kweli wa huduma na wa matibabu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu, ebu msidanganyane kule mtaani, sogeeni karibu muweze kupata huduma hii. Huduma hii imedhaminiwa na watu mbalimbali, wakiwepo kampuni yetu ya simu ya Yas ambayo wako mahali hapa kuhakikisha zoezi hili linakwenda vizuri sana, na wanaratibu Kwa karibu sana kuona kwamba wananchi wote wanapata huduma ya matibabu ya macho, lakini pia kwa wenye changamoto za kimtandao, mawasiliano kupitia Yas.